Anasema Sheikh rahimahullah, wa hadhihi a'zamu mas'alatin, na haya ni mas'ala makubwa sana, khalafahum fiha Rasulullah, ambayo amewakhalifu katika mas'ala hayo mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Haya ni katika masaili makubwa ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda nao kinyume. Khalafahum, aliwakhalifu makuraishi, fiha, katika mas'ala hayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliwakhalifu mtume wa Allah katika mas'ala hayo, kwa amewakhalifu kufaru Quraish. Akaja na nini? Faata bil ikhlasi, mtume akaja na ikhlas. Wao walikuwa wana shirk, mtume yeye faata bil ikhlas, akaja kwa ikhlas, akaja akiwa ana ikhlas. Ikhlasi wanasema ahlul ilm katika lugha, al-ikhlasu fi lugha min al-khalis, imetokamana na al-khalis, al-khalis wasad, al-khalis, al-ikhlas min al-khalis, imetokamana na al-khalis. Wal-khalis ma hu? Al-khalis ni kitu gani? Al-khalis wanasema as-safi, as-safi, an-naqiyu. As-safi kitu kilichokuwa safi, as-safi kitu kilichokuwa safi, an-naqiyu kitakasifu, kitakasifu kwa maana kilichotakata, kilichotakata, an-naqiyu kilichotakata kisichokuwa na doa. Kwa hiyo yeye AMEKUJA NA IKHLASW, kwa maana AMEKUJA na ibada ya kwamba aombwe peke yake Allah. AMEKUJA na ibada inayoamrisha kwamba ibada hiyo aombwe peke yake Allah, na kadhalika maombezi yote yaombwe kwa Allah, yatakaswe, yatakaswe. Kwa hiyo mtume akaja na ikhlas kwamba haifai kumuomba yeyote kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kufanya hivyo ni kuitia doa tauhid. Kwa hiyo jambo hilo hakuja nalo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kaja na usafi, kaja na usafi wa ibada ambayo haitokuwa na uchafu wa ushirikina wala uchafu wa riaa wala uchafu wa kujiona wala uchafu wa kutaka kusikiwa. AMEKUJA na usafi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ibada ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika aya alizokuja nazo katika ikhlas, katika aya alizokuja nazo Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia atangaze wazi, aseme qul, sema ewe Muhammad, inna salati, hakika ya swala zangu zote, swala zangu zote, ziwe za sunna, ziwe za faradhi, ziwe za Eid, ziwe za kusuf, ziwe za al-khusuf, ziwe za at-tarawih, swala zangu zote, qiyamul layl wa tahajjud, wa nusuki, na vichinjwa vyangu vyote, vichinjwa vyangu vyote, kiwe ni kichinjwa cha udhiya au kiwe ni kichinjwa cha al-aqiqa au kiwe ni kichinjwa cha al-hadiyu au kiwe ni kichinjwa cha mboga nyumbani au kiwe kichinjwa cha wageni. Ni chinjwa kwa sababu ya wageni. Kuchinja kwa sababu ya wageni sio shirki, kwa sababu kumkirimu mgeni ibada au sio ibada? Ibada au sio ibada? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, anayemwamini Allah na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Kwa hiyo ikijulikana kwamba ikramu katika maana zake ni kumchinjia mgeni, fanya ikramu. Ibada si ibada? Ibada. Kwa hiyo kadhalika vichinjwa vyangu vyote, kichinjwa cha mboga nyumbani, kuwalisha familia ni wajibu wangu wa kisharia, Allah ananilipa juu yake. Wanusuki, na vichinjwa vyangu vyote, wa mahayaya, na uhai wangu, au wa mahayaya, na yale mema mazuri ninayoyafanya wakati mimi niko hai, wa mamati, na kufa kwangu, au wa mamati, na yale mema mazuri niliyoyabakisha duniani baada ya kuondoka kwangu mimi nikiwa niko kaburini, kisima nilichokiacha ambacho bado watu wanakwenda kuchota maji, msikiti niliouacha ambao bado watu wanakwenda kusali.
Madrasa niliyoijenga ambayo bado watu wanakwenda kusoma, ilmu niliyoiacha ambayo bado watu wananufaika nayo. Wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Vyote hivyo ni vya Allah, Mola wa walimwengu wote, hana mshirika. Wa bidhalika, na kwa hilo la kumtakasia Allah dini, hilo la kumtakasia Allah matendo yangu ya kiibada, kuto kuyachafua na ushirikina, kumuomba mwingine badala yake, kutegemea maombezi ya mwingine pasina idhini ya Allah. Wa bidhalika, na kwa hilo la kumtakasia Allah, la kumsafishia Allah, umirtu, mimi nimeamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ndiye muislamu wa kwanza katika umma huu wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii ndiyo ikhlas iliyokuja nayo nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya katika suratu Al-An'am, Maida, bidhalika kabla ya A'raf, Maida, Al-An'am. Al-An'am ni baada ya Maida, Surat Al-An'am, aya za mwisho mwisho, sikumbuki namba ngapi. Kisha akaja tena na ikhlas, wama umiru illa liya'budu ilahan wahida, na wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Mola mmoja, mukhlisina lahu din, hali ya kuwa wanamtakasia. Kusema al-khalis maana yake ni as-safi. Kwa hiyo mukhlisina lahu din, hali ya kuwa hao watu wanamtakasia, wanamsafishia Allah matendo yao ya ibada. Tumeelewana vizuri hapo? Hii ndio ikhlas aliyokuja nao nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema tena, ala lillahi ad-dinu al-khalis, katika sura Az-Zumar, ala lillahi ad-dinu al-khalis, eleweni kwamba dini iliyo safi, kwa maana matendo yaliyosafishwa, hayo ni yake yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo yaliyo safi ni yake yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, na matendo yaliyochafuliwa hayapokei Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akaja na ikhlas Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.